Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, bwana, mambo yanazidi kuchangamka kwenye Nyarugusu Beach, na ambapo ukistajabu na ya Musa utakutana na ya Firauni. Na sasa bwana, sikukuu ya wapendanao wamejichanganya wazee wa masuti wanaojiita mabachela, ambao kidogo unapata dance kutoka kwao, ambao na mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa story zile ambazo ulikuwa hujui kuhusiana na mabachela. Hao hapo washikaji wamekuja hadi na sahani kabisa, wanakula huku akijiita mabachela. He bwana, hawa wametisha kinoma noma. Nimependa kwanza jinsi walivyovalia, lakini pia kwa muundo walionao aisee wametisha sana. Kwa nini muamue kujiita mabachela na kwa nini muamue siku ya Valentine Day kwamba ndo siku muhimu wenyewe kujitokeza?
Kumbe tulifikiria tukasema eti hapana, tufikirie tutoke siku ya Valentine Day.
Okay.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tulijiunga kikundi.
Okay. Yeah.
Hatuna mademu, hatutongozi, ndio tukajiita mabachela.
Nani alianzisha hii idea? Namaanisha mwanzilishi kwanza.
Ni rafiki yetu hapa ambaye tumeti hapana, ndugu zangu, inabidi siku ya kwanza tufanye tukio kama hiyo.
Okay.
Tukapiga okay, acha tushuke shule tukafanye tukio kama hiyo, afu ndio siku ya Valentine tupige tukio kama hiyo siku ya tano.
Na baada ya yeye kuanzisha idea, nani alipewa cheo kabisa cha yani CEO, msimamizi?
Yeye mwenyewe hapo hivyo tu.
Yani kwamba yeye alianzisha na akawa yeye CEO.
Ndio.
Eh bwana CEO, sogea kidogo, mpishe kidogo. CEO wa Mabachela. Nafikiri hapo nimepatia jina la kundi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kitu gani kilichokupa motisha kufungua kundi linaloitwa Mabachela?
Kwanza, kitu cha kwanza tunaweza tukasema kuwa tunaona watu wengi wanatoka na mademu, afu sisi hatuna mademu, ndio tukaamua kufanya vitu kama na hii ili kujiita mabachela kwa sababu hatuna mademu.
Lakini bachela ni mtu ambaye alikuwa na demu akaachwa au akaachana naye, au alikuwa na mke afu akaachana na mke.
Hiyo kitu tunaelewa, si ndio? Kwa maana tulifanya na ndo tukaamua tufanye siku ya Valentine Day tarehe 14 kwa sababu tunajua ndo siku ambayo watu wapenda nao wanatokaga. Sasa sisi kuonesha watu kama kuwa hatuna mahusiano na wanawake, ndo tukaamua kufanya hivi, ndo kwa maana tukaamua kujipanga hiyo jina mabachela.
Okay. Jumla nyie mabachela mko wangapi?
Jumla tuko watu watatu, yani kama kisi unavyotuona hapa wazee wa masuti hivi.
Sawa.
Mimi ni
Mbona kama mdogo mdogo?
ila miaka 55.
Wewe bachela, mbona danganya?
Hapana, sidanganyi kabisa.
Sasa wapenda kuja na chakula huko.
Tulikuwa tumeandaa na
Mbona kila kitu ni mwanenu? Kwa hiyo nyie hamkuchangia chochote?
Sisi tumechangia tu na vitu kadhaa.
Nataka nijue story yenu mabachela. Hivi kati yenu hamjawahi kuwa na mahusiano au mahusiano mmekosa kwenye kipindi hichi cha Valentine?
Mzee ni hivi mzee. Mahusiano ndio yapo, ila ya miaka mingi ukifuata unaumizwa, ukifuata unaumizwa. Ndio tukaona acha tuje kwenye mabachela.
Kwa baada ya kuumizwa sana mkaamua kabisa muachane na mahusiano, lakini pia mwanzishe kikundi cha mabachela.
Ndio.
Sasa mme experience nini baada ya kuishi kwenye mahusiano na hivi mnavyoishi kwenye ubachela? Ni kitu gani ambacho mnaona kuna utofauti kati ya mahusiano na mabachela?
Utofauti upo sana tu. Kwa sababu gani? Mimi nipo zangu single, sina gharama yote ile.
Yeah.
Ila mtu ambaye yuko na mtu wake wa karibu nini, lazima atakuwa na gharama. Kama siku ya leo hivi, lazima atanunulia mtu wake wa karibu nguo, unaona, kia juu na kia chini, kiatu, mambo kama na. Ila mimi no, siko hivyo. Nikijua mimi mtu hapo show kali, yani ni unyama kabisa.
Sasa wanaotazama hii interview watasema kwamba huyo mshikaji labda ameogopa gharama ndio maana akuamua kuwa na mtu wa kutoka naye leo.
Sio hivyo. Kwa sababu gani? Si gisi tunavyotujiita mabachela.
Okay.
Yani tusha tumika vitu vingi sana mapenzi. Da, tukakuja kugundua kwa hamna kitu. Hatuwezi tukasema eti tulikimbia gharama nini. Hata suti zenye tunavaa hapa hivi ni gharama.
Naona.
Ni zaga zinatoka hivi Dubai ndo tuliagiza.
Okay.
Hizi manguo zikatoka Dubai afu ndo zikafika mpaka hapa. Yote hivyo ni gharama. Tunazidi hata wenyewe walinunua nguo 15 t-shirt, mambo kama na ila hizi hapa zaga inatoka Dubai.
Suti zimetoka Dubai. Naomba nijue bei kabisa ya suti zote hizi tatu. Waoneshe kwanza waone. Bwana, kama unavyoona suti hizo za mabachela, suti zimeagizwa kutoka Dubai. Zimechukua zote jumla bei gani?
Yaani hivi zote jumla hapa hivi ni 600,000.
600,000.
Kabisa.
Kila moja Kwenye nguo yako kwa na Nisome Lebin Zebi.
Mbili hapo. Eze. Lebin Eze.
Eze, hiyo ina maana gani?
Jina yangu ama tunaweza tukasema ni jina tulitia kundi nini mambo kama nayo ile Bin Eze.
Okay. Naomba tugeuke nyuma, pia nimeona maneno huko nyuma. E bwana, huyo ndo mwana bachelor mwenyewe, CEO wa mabachela, kuandikia kwamba I'm single again. Hivi hii idea imetokana na wimbo wa Harmonize au imekuwaje?
Aya, kutokana na idea ya Harmonize, ni idea ambayo sisi wenyewe tulifikiria tu, tukaona kisi tuko watatu, tuko single nini, ndio tukaamua tufanye kama mambo kama nayo. Pia vile vile tunalika wote yule anahitaji kukula chakula nini, na sisi kwenye nguo yake kwanza kuwe kumeandikiwa I'm single again. Yaani kukiandikiwa hivyo atakula kabisa, ndio mambo kama nayo.
Yaani akiwa single na kwamba hajaandikwa kwenye nguo, hana mission na nyie.
Haruhusiwi huyo, haruhusiwi kabisa.
Haruhusiwi kula.
Mabachela, nyie kati yenu kuna ambaye shawahi kuoa?
Kati yetu hapana.
Wewe una miaka 53, hujawahi kuoa?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini hujawahi kuoa? Huoni kama
Naona wanawake wananiumiza sana.
mke anakuumiza kwa sababu kaamua kuwa bachelor kwenye miaka 53.
Ndio.
Lakini sasa unatakiwa utafute ndevu sasa.
Ndevu nimenyoa.
Umenyoa?
Ndio.
Eh bwana, mabachela hao bwana wana vituko hao. Mabachela wameamua, sio kwamba tu wameamua kuwa mabachela, lakini wana vitu vingi sana ambavyo wanavifanya. Nimeona mna dance hapo. Mnaweza mkatupigia ka dance kidogo tukaona.
Haina shida.
Basi kamziki kazuri yako.
Tutende ya kizetu.
Hapo hapo. Eh bwana we, ni hatari. Hao wanaitwa mabachela, mabachela bwana. Basi inatosha, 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 inatosha mabachela. Sasa bwana, tumeanza kote huku lakini sikuuliza majina yenu. Mimi naanza hapa kwenda huku. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Pierre, ukitaka kuniita Tombatere.
Atombatere.
Tombatere.
Tombatere tu.
Ndio.
Kwa nini umejiita jina hilo? Hodi kama lina utata ndani.
Jina hili kwa sababu mimi ni bachelor. Hata nijige jina kama na hiyo.
Bwana ni hatari hao washikaji. Pia majina yao yana utata. Vipi wewe unaitwa nani?
Naitwa Le Bin Eze, Mr. Kujiamini Fashioniste.
Fashionist, ndio maana umehusika kwenye kuvalisha wenzako hivi.
Kabisa.
Kaka wewe mkubwa kabisa wewe, heshima zako kwanza. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Demsoni Sosio.
Mzee Demson Sosio. Bwana, hizo zilikuwa story pamoja na mabachela ambao wamejiaminisha kwamba na wamekualika pia kwenye swala la kuja kula misosi kama wewe ni single. Lakini moja kwenye t-shirt yako iandikwepo I'm single. Na mimi sina la ziada katika zile story za Valentine ambazo nimezipiga na mabachela. Mimi naenda kuweka kituo hapo. Ulikuwa na mimi Adani kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hapa ndo naweka kituo. Nyuma kamera ni Boazi. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, basi nenda ukasubscribe. Lakini pia usisahau kulike na kucomment. Kama ikikupendeza unaweza ukashare. Bila kumsahau George Jina anametisha sana kinyoma noma, mwanadada ambaye ni mkali, ametisha sana.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.